Hiyo mambo ya sewer nimeambia waziri Amri akamilishe hiyo mambo ya sewage mpaka aweke last mile, mpaka iunganike kwa wananchi kabla ya Disemba, kwa sababu mimi nimewapatia shilingi bilioni 1 kujenga soko kubwa pale Kakoromoni. Nyinyi mnanielewa? Na tunajenga soko ingine 16 hapa Meru. Tumewawekea pesa karibu shilingi bilioni 2 ya kujenga soko hapa Meru, kwa sababu hatutaki mazao yenu ya shambani iharibike ama mkose mahali ya kuuza kwa sababu hamuna soko. That is why katika kila constituency tunajenga soko na hata mahali ingine tunajenga soko mbili, kwa sababu ilikuwa ni ahadi yangu tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata mahali ya kuuza mazao yao na wafanyabiashara pia na wawe mahali pazuri, mahali kuna choo, kuna stima, kuna maji ya kuuza mazao yetu. Tumekubaliana jameni? Watu wa Meru tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu watuletee porojo? Tuendelee na kazi? Si miaka bado? Si tumalize kazi mwaka huu? Tufanye kazi mwaka ujao? Si 2027 tuonane macho kwa macho? Asanteni sana Meru. Mumesikia gavana wewe. Huyu gavana amesema mnataka Meru iwe the next city ya Kenya. Ni hivyo ama sivyo? Mnataka Meru iwe city the next one kwa Kenya? Sasa nyinyi mnafikiri mimi sikujua? Ndio nimejipanga na Meru mbele kwa sababu mimi najua hapa ndio itakuwa city next. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Murungu abutharime. Mungu awabariki jameni. Thank you very much.